Iwapo uko katika kaunti ya Nairobi na viungani mwake, zimesalia kama saa 28 hivi runinga yako kuzimwa, iwapo kufikia sasa hujajipatia kifaa cha kubadilisha mawimbi ya utangazaji kutoka mfumo wa zamani almaarufu analog hadi ule wa sasa wa dijitali. Serikali hapo jana ilitangaza kuwa pindi tu igongapo saa 5 na dakika 59 usiku wa kesho, televisheni zinazopokea matangazo kwa mfumo wa analog zitazimwa katika kaunti ya Nairobi, kaunti jirani ya Kiambu, Kajiado, Machakos, maeneo ya Murang'a kama vile Kigumo, miji ya Kerugoya, Embu na Thika. Hii inamaanisha kuwa maelfu ya wananchi katika maeneo haya hawataweza kuvitazama vipindi wavipendavyo na pia hawataweza kupata taarifa za yanayotendeka kitaifa na kimataifa. Na huku muda ukizidi kuyoyoma, kinara wa upinzani Raila Odinga ameitaka serikali kulegeza kamba na kuahirisha utaratibu wa kuhamisha mawimbi ya utangazaji ili maswala tata yatatuliwe.
Kwa hivyo Wakenya wengi kwenda wakawa watakuwa hawezi kuona televisheni kama NTV, kama Citizen, kama KTN ambayo wamezoea. Hii mambo ya uhamiaji kutoka kwa analog kupelekea digital mpaka ifanywe kwa njia ambaye haitaleta matatizo kwa makampuni ambaye wana sambaza habari. Kwa hivyo sisi tumesema tunatakikana serikali izungumuze yale makampuni.
Vifaa vya kuhamishia mfumo wa kupeperusha mawimbi ya utangazaji pia vina gharama ambayo wananchi wanaomiliki runinga watalazimika kushughulikia.
Ikiwa wewe unataka kuona televisheni kuanzia kesho kutwa, utakuwa lazima ununue mtambo moja ambaye inaitwa converter ambayo itagharimu shilingi 5,000. Kila mmoja ambaye ana televisheni mpaka awe na shilingi 5,000 ya kununua hiyo mtambo.
Tayari mashirika matatu makuu ya utangazaji humo nchini, Royal Media Services Limited, Standard Group na Nation Media Group, yamewasilisha kesi katika mahakama ya rufaa kutaka uamuzi wa jaji wa mahakama kuu David Majanja ubatilishwe. Aidha, mashirika hayo yanaitaka serikali kubali kuwapa leseni za kupeperusha matangazo yao kwa njia ya dijitali. Kesi hiyo itasikilizwa na majaji watatu siku ya Ijumaa kama ilivyoagizwa na rais wa mahakama ya rufaa Jaji Paul Kihara Kariuki.
The media houses have no objection to going digital. They are saying that if they are going to enjoy the broadcasting freedom, which is enshrined in Sub-Article 3, they should be given media broadcasting, digital broadcasting licenses and digital licenses, and then be given time to roll out to go digital. They are not refusing to go digital.
Awamu ya pili ya utaratibu huo itaelekezwa katika miji yote mikuu humu nchini kufikia tarehe 30 mwezi Machi mwaka ujao. Miji hii ni pamoja na Mombasa, Nakuru, Kisumu na Eldoret. Ifikapo tarehe 30 mwezi Juni mwaka ujao, nchi nzima sharti iwe imeingia kwenye utaratibu wa matangazo ya dijitali. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.